Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Arap Ruto, Governor Kiambu County Wamatangi, our women rep, Women rep Wamuratha, Honorable Kimani wa Ichung'wah, our area MP, Honorable Njoroge Kururia, our MP Thika, Alice Ng'ang'a, Honorables.
Wewe kama rais wa Kenya, ukisikia Safaricom tuuze, tunauza. Hapa wananiita mama, hapa wananiita mama, Mama Simba oye, Mama Simba.
Unajua simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency. Lakini sisi tuko sawa, Your Excellency.
Hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu.
Kwa hivyo mnamaanisha yeye ni incoming governor? Basi wacha niwaitie outgoing governor Kimani Wamatangi. Wachi governor, kuja uongee na watu.
Haya, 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 wana Kiambu, hamjambo? Kururia, mimi ndio sitting governor wa kaunti ya Kiambu. Mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Wangapi wako na Wamatangi hoye? Tuone kwa mikono wenye wako na Wamatangi. Haya basi, kama uko na tashwishi, ujue gavana ambaye yako na anakuja ni mgani. Asanteni.
Ni kumoto manze, so moja kwa moja mpaka pale AIPCA Gatundu North. Being a special Sunday that the President of Republic of Kenya was visiting AIPCA in Gatundu North, Church ilifanya kazi yake ya ziada kwa kuenda kukomboa wamama kutoka nje, na hii kuturn up vizuri since au wamama walipewa cheo ya Women Council, na kazi yao mama ilikuwa wakuje wa shout, wa scream kuonyesha president ako na support. Hii kuend up vizuri since walipata kupewa zile vitamba za Women Council guys. Luku zao zikuwa zimeweza kufit hiyo Women Council kwa sababu wengine walikuja wametoboa hadi mapua, wengine wamevaa tight skirts, wengine wamevaa tight skinny jeans guys, na this ilileta debate pale sana online guys. So stay tuned to watch reaction ya Wakenya wenzetu, na guys, don't forget to subscribe, support by subscribing guys.
The president we have is a goon. He's not a president. He's not worth being a president. I'm ashamed of him. Even if I went out and somebody asked me, "Who is the president of the Republic of Kenya?" I said, "Which Kenya? Kenya, we don't have a president. We have a goon." Because you cannot unleash terror on a citizen. I'm just an ordinary citizen. See, mimi sijawahi shika bunduki hata kugusa tu ya polisi yana aleta karibu na mimi. Niguse hivi, sijawahi. Na wewe umeleta magunzi yote ya Nairobi. Umeturn police officers inside the police force into criminals. Kukujia mimi kuniua ndio ushinde kura. What the hell is this? What a kind of... Na hao watu wakilala kwao wanafikirianga nini?
Nawaambiaga kanisani ni karata na marimari hapata potea. Tangu lini wamama wa Guild AIPCA? Miaka mingi nimewajua. Sijai kuona wamevaa milongi wamama wa Guild. Angalia picha namba 2. Ametoboa masikio, ametoboa mapua, amevaa Mahereni kwa meno, labda ametoboa vitovu, labda wengine wako na matatu. Tangu lini wamama wa guild wakaanza kuvaa hivi? Anaangalia wanakaa walevi tu. Eh? Wameokotwa okotwa from nowhere, wamekuja ili kushangilia tu mtu tu akae tu relevant kwa watu. Angalia picha namba 2. Vile mama wa guild wanafaa kujistiri. Lakini nyinyi hawa mmewaokota tu wakuja tu kupayuka. Walevi tu ndio mnawaleta, mnawapea tu pesa. Just remain relevant. Kwa sababu ya pesa mjulikane mko. Eh? Kanisani kumekuwa ni kamare mare na karata. Wachawi, waganga, wezi, ni biashara tu inaendelea kanisani. Watu waamke, watu wachangamke, wajue kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu awabariki. Asanteni sana.
Hii kitambaa imekuwa useless. Hii kitambaa imekuwa waste. Kitambo ndio mtu afungwe hii kitambaa, mama alikuwa anafuata ka process fulani, alikuwa anafuata mtaratara, alikuwa anachunguzwa ndio afungwe hii kitambaa. Alikuwa ni mumama, mumama, mumama amekamilika. Sai mnatuambia tuogope mafuta, mnatuambia tuogope wateule wa Mungu. Nyinyi mnaogopa madhabahu. Hamjasaliti madhabahu ya Mungu kwa sababu ya pesa, na nyinyi ni wachungaji, nyinyi ni watu wa Mungu wenye tungekimbilia, eh? Lakini nyinyi sasa kwa sababu ya pesa mmesaliti madhabahu. Madhabahu ni pale pa kuamuka, mnasema hatutaki huyu, tunataka huyu, eh, eh. Mnaanza kuchukua viti, mnapigana kwa sababu ya pesa. Kanisa inatupeleka wapi? Tutaenda wapi? Tutakimbilia wapi? Watoto tutaficha wapi?
Lakini hata nyinyi wenye mnakomboa watu, wakati mnakomboa watu, muangalie mnakomboa wakina nani. Jua sasa mlikomboa wajinga, hawajielewi. Ni watu wenye wanalala. Cheki, kazi yao ni kulala. Eh? Alafu hamkuwa train. Juu wakati wanafaa kuamuka, hawaamki. Ndio unaona mkuu anawaambia aje, "Amkeni, amkeni, come up, come up, come up." Angalia kitu kama hiyo. Yaani hawajielewi. Wengine mara sijui wako na nose ring. Wengine sijui wako na earrings mpaka huku. Alafu mnasema ati hawa ni watu wa kanisa. Manzi, hata na Mungu awachome. Juu sasa ni upuzi jo, eh? Mna hire watu na hamjawafanyia zoezi. Ni watu wenye wamechanganyikiwa. Wakati wanafaa kupiga kelele, hawapigi kelele. Wakati wenye hawafai kupiga kelele, ndio wanapiga kelele.
Mimi sijaiona woman council amevaa thong. Sijaiona woman council ati amevalia kipuli hapa na ametoboa ulimi. Alice Ng'ang'a and William Ruto plus the 40 Mirayas.
Yes.
40 what?
Wa Sabina Joy.
Mirayas. Unajua, nasikia ni the 40 Mirayas.
The 40 Mirayas.
William Ruto, saa hii umetengeneza vitu mingi hadi last umeona ututangaje, uko na washirika wako wa Women Council. Nasikia wanaitwa the councillors.
The councillors.
The councillors. Uko na councillors wako pale wa AIPCA. Wenye wao, mimi sijaiona woman council amevaa thong. Sijai.
Hebu angalia venye Alice Ng'ang'a alikuwa captured by camera akiambia wale watu wa Guild bandia, wale wanawake bandia wa Guild wenye mpaka wako na vifinio huku kwa mapua. Ukizini, ukizini volume president afurahie. Yaani sasa president ako, president wetu anafuatana na akina nani surely? Wallahi haki ya Mungu. Hebu angalia hii video kwa makini. Wewe mtu angalia hivi. Nini anafanya? For what? Ni nini anafanya sasa? Ni nini anafanya nini sasa?
Hii lazima tuongee. Hii tutaongea. Hii tutaongea. Yeah? Watu wa independent, tangu lini tukaona wamevaa hivi? Kama watu wameokotwa kwa bar, tangu lini ikakaa hivi? Watu wa independent, tafuteni kitu ingine tafadhalini. Nyinyi mwenye mnasema tukamue president, kamueni yeye na design mzuri at least.
Heri hao wamama wenye wako na matrouser wangebaki nyuma kuliko mnaleta watu wanakaa walevi, wanakaa hawajielewi, mnawaleta hapo juu ya pesa. Na mchungaji unainua mdomo ukisema two term. Hiyo kanisa Mungu anafaa iwake moto bila kupigwa kiberiti na mtu. Hiyo kanisa inafaa iwake moto kabisa kabisa. Na ndio mmeona aibu imewafuata na bado.
Na wengine walikuwa wanasema ati president wetu Ruto asahau kura Mount Kenya. Mount Kenya ni sisi ama si sisi? Ni sisi tuna kura ama si sisi? Kura zetu ni za nani? Kura zetu ni za nani? Kura zetu ni za nani? Basi, kwa hivyo ni hakikisho kwa rais wetu, hakikisho kwa rais wetu. Yule alikuwa anasema hatuwezi, tumwambie asubuhi na mapema tutakuwa tumevoti rais wetu aendelee na aendelee na kazi. Amen. Amen. Basi, kwa hivyo rais, usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi, twakupenda na tutaendelea na wewe hii safari. Yule alikuwa anasema hatuwezi, tumwambie asubuhi na mapema tutakuwa tumevoti rais wetu aendelee na aendelee na kazi. Amen. Amen.